Mpenzi mtazamaji wa RJ Hope TV, ukiendelea kuwa nami Jessica Nathaniel, ni siku nyingine ambayo tunatambulisha kipindi kingine ambacho kitakuwa kinaendelea kuendeshwa kutoka RJ Hope TV, na ni kipindi hiki maalum kabisa ambacho kitakuwa ni Bible Challenging Question, ikijumuisha kuuliza maswali ya papo kwa hapo kutoka ndani ya Biblia. Endelea kutazama RJ Hope TV na Mungu azidi kukubariki sana. Okay, mpenzi mtazamaji, nimekutana na dada hapa akiwa amependeza na anatabasamu makini kabisa. Nitaenda kuzungumza naye na atapata swali lake na kisha tutaendelea. Habari dada?
Salama.
Unaweza kutuambia unaitwa nani?
Naitwa Nazaidi Elfra Rashid.
Na uko tayari kujibu swali langu?
Ya, niko tayari kulijibu.
Okay, unaweza ukaniambia malkia ambaye aliitwa na mfalme Ahasuero akakataa alikuwa anaitwa nani?
Malkia Esther.
Ametuambia Malkia Esther, lakini ukisoma Biblia vizuri utaenda kumjua ni malkia nani aliyeitwa na mfalme Ahasuero akakataa. Mungu akubariki sana, endelea kutazama RJ Hope TV. Okay, mpenzi mtazamaji, nina ndugu yangu hapa nitaenda kuzungumza naye mwalimu tatu, lakini hawezi kukosa swali lake. Ana swali lake makini kabisa ambalo ataenda kulijibu kwa umakini pia, ninatumaini hilo. Hebu tuambie unaitwa nani
Kwa majina naitwa Jumanne Robert.
na unapatikana wapi?
Anapatikana maeneo ya Dodoma.
Samahani kakaangu, nina swali moja makini kabisa na kwa muonekano wako ninatumaini kabisa ya kwamba utaenda kulijibu vizuri.
Bila shaka.
Okay, je, unaweza kutuambia Ibrahimu alikuwa na watoto baada ya kuzaa na Sara, kuna kijakazi wake ambaye alizaa naye, alizaa mtoto, yule mtoto alikuwa anaitwa nani?
Yule mtoto alikuwa anaitwa Ishmaeli.
Ishmaeli. Mungu akubariki sana. Na je, unaweza kututajia vitabu vitatu vya mwisho katika Agano Jipya?
Vitabu vitatu vya mwisho, nitaanza na cha mwisho ni Ufunuo, alafu kuna Yuda, alafu pia kuna Yohana.
Mungu akubariki sana. Nilikuwa na kaka hapo na ninaona amejibu maswali yake vizuri kabisa. Endelea kutazama RJ Hope TV. Habari kaka?
Habari nzuri, habari ya kwako?
Ni nzuri kabisa na ni njema. Je, unaweza ukaniruhusu nikuulize swali na baada ya kujibu hilo swali utataja unaitwa nani?
Ya, haina shida, unaweza ukauliza.
Je, unaweza kutuambia kabisa kwamba Yakobo wakati anatoka amekimbia nyumbani kwao anaelekea mahali fulani, akamng'ang'ania malaika akamwambia sikuachi mpaka unibariki. Je, unakumbuka mahali pale panaitwaje?
Kwa kweli sipakumbuki.
Upakumbuki. Basi ni kwa namna hiyo unatuambia jina lako unaitwa nani?
Ya, kwa jina naitwa Raidance Emmanuel.
Okay. Hii ni Bible Challenge kutoka RJ Hope TV. Mungu akubariki sana unapoendelea kuitazama. Bwana Yesu asifiwe kaka.
Amina sana.
Habari ya Sabato.
Njema njema sana.
Ninaona unatabasamu na unapendeza kabisa. Ninaweza nikakuuliza swali moja fupi tu na kwa wewe halitatoka ndani ya Biblia.
Niuliza tu.
Unaweza kutuambia kirefu cha TUCASA?
Ya, ni Tanzania Universities and Colleges Association of Adventist Students.
Namna hiyo sasa utaangalia kama je amefuatia iko kirefu au amekosea. Mungu akubariki sana kaka, karibu tena.
Asante.
Mpenzi mtazamaji wa RJ Hope TV, nimekutana na kaka hapa, ataenda kutuambia anaitwa nani na kisha moja kwa moja tutaenda kumuuliza swali lake, ataenda kujibu.
Naam, kwa majina naitwa Simeoni Chamba, ni katibu wa kwaya ya Sayuni.
Katibu wa kwaya ya Sayuni huyo. Hebu tuambie malkia ambaye aliitwa na mfalme wa Ahasuero na akakataa alikuwa anaitwa nani?
Alikuwa anaitwa Malkia.
Kwa majina naitwa Mbwambo Tunzo, ya mwanafunzi wa Chuo Kikuu cha Dodoma hapa.
Huyu ni mmoja kati ya wanafunzi kutoka katika chuo kikuu hiki cha Dodoma na nitaenda kumuuliza swali moja kutoka katika Biblia. Je, uko tayari?
Niko tayari.
Naomba utuambie mfalme ambaye alianza kufanya kazi akiwa na umri mdogo kabisa kuliko wafalme wote ni nani?
Yosia.
Yosia amepata. Mungu akubariki sana mtumishi wa Bwana. Okay, mpenzi mtazamaji wa RJ Hope TV, kama ulivyokuwa umekwishaona hiyo Bible Challenging Question ambapo imeenda. Dhumuni kabisa la kipindi hiki ni kuwashawishi zaidi watu waendelee kusoma maandiko. Nadhani umetambua kabisa ya kwamba watu wanapata ugumu vipi kwa kujibu maswali haya, ni kwa sababu tu hatusomi maandiko. Basi soma maandiko upate maarifa zaidi ya kumjua Mungu aliye hai. Mungu azidi kubariki zaidi, ni kualike uendelee kutazama RJ Hope TV kwa vipindi vingine zaidi.